Wananchi wa Kizimbani, Miwani na Kiboje wamefurahishwa na harakati za ujenzi wa barabara ya Kizimbani inayotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami ambayo ilikuwa ni kilio kwa wananchi zaidi ya miaka 60. Hayo yamejiri katika ziara ya kaimu mkurugenzi wa wakala barabara Zanzibar alipofanya ukaguzi katika maeneo ya Kizimbani kuangalia maendeleo ya mradi huo.
Toka kabla ya mapinduzi hii barabara ndio iko hali yake hii hii, na hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na awamu kwa awamu manake tunaahidiwa kwamba itatengenezwa, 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 itatengenezwa. Lakini tunashukuru kwamba kuja Rais Hussein Mwinyi alipokuja tukamwelezea hili swala, tunashukuru kalipokea, tukaona labda na yeye itakuwa ndo yale yale, lakini Mwenyezi Mungu anamkumbusha kila akilala analikumbuka hili swala. Kwa hiyo mara hii na sie faraja hii tumeipokea kwa mikono miwili, na tunashirikiana na serikali kwa hali na mali ili hili swala tufanikiwe, na tunamuomba Mungu tujaliwe hili swala lifanikiwe kwa muda mfupi, kwa sababu kwanza ilikuwa tunapata tabu, usumbufu kwamba kwenda mjini, usumbufu wa gari za abiria kwamba zinaishia mwisho mndo tu pale, kwamba zikifika pale watu wanatoka pale mpaka Miwani kwa miguu, wanasaidiwa na bodaboda. Kwa ufupi ilikuwa tunahangaika, lakini sasa hivi tunashukuru kwa hii hali tunaipokea kwa mikono miwili na tuko pamoja, na ninajua kwa sababu huku ni utalii, ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya wakulima. Nadhani Mungu atajalia italeta heri.
Mimi nina miaka mingi hapa Kizimbani na barabara ilikuwa inatupa matatizo sana, kwa sababu ndo barabara ilikuwa mbovu. Maana mpaka hivi gari sasa hivi zimegoma, haziji za daladala kwa sababu barabara mbovu. Lakini sasa hivi kama ndo Mungu kasaidia, kama ndo inatengenezwa itatusaidia na itapatikana daladala ya kwenda mpaka Kiboje, Miwani humo, kwa sababu gari ilikuwa zinaenda mpaka Miwani, sasa hivi zimegoma kwa sababu barabara mbaya, vumbi, tunapata shida vumbi. Sisi wafanyakazi wa hapa Kizimbani tunakuwa tunapata shida, kazi zetu ni nzito na vumbi, na pia inatupa matatizo. Tunaotaka shukuru, tunaomba sasa hivi barabara iendelewe kujenga, kwa sababu kila siku tulikuwa tunaambiwa kesho, kesho, kesho kutwa, kesho. Sasa hivi tunaomba barabara ijengwe kwa sababu tupate manufaa si wafanyakazi na watu hapa wanaokaa vijiji hivi wapunguke na hili vumbi.
Kwa kweli kutengenezwa kwa hii barabara itatusaidia sana, kwa sababu tulikuwa tunapata tabu, njia mbovu, sometimes siku za mvua tukija na wageni huku inakuwa wageni wanatuuliza hii njia vipi, na huku kuna wageni wengi, lakini mbona njia mbovu. Lakini kwa sasa hivi kwa kutengenezwa kwa hii barabara itatusaidia hata yale maswali ya kuulizwa na wageni kwamba vipi hii njia, vipi njia hii sehemu ina watalii wengi, lakini mbona njia mbovu, yatapungua kidogo. Na sisi gari zetu itatusaidia kwa sababu gari zetu zilikuwa zinaumia sana. Kwa hiyo kutengenezwa kwa hii barabara itatufanya kwamba sasa hivi kidogo tuwe tunapata urahisi na sisi. Kwa kweli kwa hii baada ya kutengenezwa kwa hii barabara wajitahidi kidogo kutengeneza na bumps kidogo, kwa sababu hii ni sehemu kidogo ya watalii wanavuka kila kati. Kwa hiyo baada ya kutengenezwa hii barabara watuwekee na matuta kidogo, ili kwa wale watumiaji wengine waweze kutumia vizuri, kwa sababu hii njia tutakuwa tunatumia sisi watu wanatembea kwa gari na watembea kwa miguu pia watakuwa wanaitumia hii njia. Kwa hiyo wakishamaliza kutengeneza tuweke na matuta kidogo ili iweze kutusaidia kwa sote.
Kaimu mkurugenzi wa wakala barabara Zanzibar, Cosmas Masolwa, amesema mpango wa serikali ni kurahisisha huduma kwa wananchi, hivyo ni vyema kutunza barabara hiyo kwa manufaa ya jamii na taifa.
Barabara ya Mndo, Kizimbani, Miwani mpaka Kiboje. Barabara hii ni miongoni mwa barabara ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingi tulikuwa tumeiahidi kwamba itajengwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye utekelezaji, awamu ya 8 ndio inaamua kutekeleza. Mheshimiwa Rais hana longolongo, anaitekeleza kikamilifu. Na mtakumbuka tarehe 27 mwezi huu siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi, Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi alizindua barabara hii kuanza. Na Jumamosi ilianza na leo ndio anaendelea. Barabara ina urefu wa kilomita 7.225 ambayo ni barabara ya mkakati. Ni barabara ya kimkakati kwa maendeleo ya hasa maeneo haya kati ya wilaya Magharibi A na Magharibi na wilaya ya Kati. Inaunganisha wilaya mbili hizi. Ni barabara muhimu, inapita kwenye maeneo ya kilimo na maeneo ya spice. Hapa mwanzo tulipo hapa ni spices, watalii wengi wanakuja sana kutembelea. Lakini hapo mbele kidogo kuna chuo cha kilimo. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana Katika uchumi wetu wa Zanzibar na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi naona sasa inakamilisha, maana karibu barabara zote ambazo zilikuwa tumeziahidi, imeahidi kwenye Chama cha Mapinduzi karibu zote zimeshatekelezwa. Moja ilikuwa ya Jozani, Kongoroni, Sharawe, na nyingine ilikuwa ya Finyakicha kwa Pemba na hii katika barabara ambazo zilikuwa kwa muda mrefu hazijatekelezwa, sasa hivi zimeshatekelezwa. Hii tunatarajiwa ifikapo Disemba asilimia kama 50 hivi itakuwa imeshatiwa lami. Mkandarasi anakwenda kwa kasi na tutahakikisha na sisi ndio tunamsimamia wakala wa barabara, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wananchi, nachowaomba ni ushirikiano wao, toe ushirikiano, na kama mliowaona hapo mnavyowahoji wenyewe walivyofurahi, yani kwa stage hii tu wamefurahi. Sasa Seusi ikitiwa lami itakuwa ni balaa. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais, kura zako ziko hapa zimelala. Sasa hivi tumeshaziamsha, wananchi wana hamu kweli kweli na barabara, wameshafurahi. Na naamini Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi anaweza kaja akaweka jiwe la msingi. Barabara hii ikikamilika, kuna maeneo ya hifadhi. Kwa sababu inatakiwa kama mita 15, 15 kila upande. Kwa hiyo watu wasijenge kwenye maeneo. Sisi ni ya awamu hii ni ya 8, lakini kuna awamu ya 30 40 hatujui itakuwaje. Huenda hii barabara watabidi wakaipanua, itakuwa haitoshi. Kwa hiyo itakuwa hakuna maeneo. Kwa hiyo wananchi wakae mbali na eneo la hifadhi. Na ambaye kwa mfano washajenga sasa hivi hatutamnini, serikali itaangalia utaratibu wa baadaye. Lakini wasianze kujenga kwa sababu barabara inakuja sasa hivi waanze kujenga. Atakuwa ameshafanya matatizo. Kwa hiyo wananchi waitunze, wasitumie ovyo, wasipitishe magari mazito ambayo yanazidi uwezo wa hii barabara. Na sisi kama wakala wa barabara tutahakikisha kwamba barabara inatumika vilivyo, hasa magari mazito. Hivi karibuni tutakuwa na mizani ambayo itakuwa ni mobile. Kwa hiyo tutakuwa tuna monitor magari mazito. Lengo si kwamba kuwapiga penalty. Lengo si barabara zetu ziwe salama, zitumike kwa miaka mingi, ili serikali ipange mambo mengine. Barabara itakuwa imeshatosha, tuingie kwenye mambo mengine ambayo jamii bado inahitaji.
Hamis Juma Omar, ASAM Online TV.